إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu, kuihusia kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefuzu na kufaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, maudhui ya mazungumzo yetu ya leo hii inasema kanuni mbili za maamuzi. Ndugu zanguni, katika maisha yetu ya kila siku tunakabiliana na mambo mbalimbali na matukio tofauti tofauti ambayo yanatulazimu kuwa na maamuzi, hasa matukio mazito. Labda kama ni mtu yuko ndani ya ajira, anataka kuacha ajira aingie kwenye biashara. Kama ni mtu hajaoa ama kuolewa, anataka aingie katika fungate aoe au kuolewa. Kama ni mtu alikuwa anataka anunue bidhaa fulani, hasa iqarat, zile bidhaa za thamani ambazo zinahitaji maamuzi magumu, ardhi, nyumba na kadhalika. Yote haya yanatupitikia katika maisha yetu ya kila siku. Katika hali kama hii, sisi wengi wetu hatujui yale yaliyofichikana katika yale tuyapendayo au kuyachukia, kwa sababu sisi hatufahamu mambo ya ghaibu, mambo yatakayotokea baada ya maamuzi yetu. Ndiyo pale Allah akasema katika Suratul Baqara sura ya pili aya ya 216 akasema, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Huenda mkalichukia jambo lakini kumbe jambo hilo ni kheri kwenu ninyi, na huenda mkalipenda na kulifurahia jambo kumbe jambo hilo ni shari kwenu ninyi, na nyinyi hamfahamu chochote, bali Allah ndiyo anayofahamu. Allah anasema yeye ndiyo anafahamu, wa antum la ta'lamun, ninyi hamfahamu mwisho wa mambo mengi. Kwa muktadha huu, sheria yetu ya Kiislamu kupitia Qur'ani tukufu na mafunzo sahihi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ikatuwekea kanuni mbili za maamuzi, hasa yale maamuzi magumu, lakini hasa yale ambayo unashaka kwamba kuna kheri au hakuna kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an katika suratu Ali Imran sura ya 3 aya 159 anasema, washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Allah anazungumza kanuni hizi mbili ndani ya aya hii.
Ya Suratu Ali Imran aya 159, sura ya 3, anasema washawiruhum fil amr, shauriana nao katika mambo mbalimbali. Hii ni kanuni ya kwanza ya ushauri. Na ushauri kutoka katika moja ya maeneo matatu au yote. Mosi ni kwa wale waliokuzidi ilmu katika jambo na uliendea, kama Allah alivyosema, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulize watu wenye kufahamu na kumbukumbu ikiwa majambo hamuyafahamu. Wafate wenye elimu katika jambo hilo, waulize, nataka ninunue gari hii, yafaa? Wako watu wenye utaalamu wa mambo hayo. Huo ni mfano katika mengi ndani ya maisha yetu. Huyo ni wa aina ya kwanza. Aina ya pili, waulize watu ambao wana hekima na busara, tena bila kuangalia umri wao ni mdogo au ni mkubwa. Na haya tunayapata kupitia mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika matukio mengi sana. Tataja mawili ambayo mtume aliomba ushauri. Moja, tukio mashuhuri la hadithul ifki, la simulizi ya urongo ambayo alisingiziwa mkewe Mtume Aisha radhiyallahu anha juu ya machafu ya zinaa, na mji ukaenea katika mji wa Madina, akaenea majambo hayo kote, na mtume akamfikia akawa hana raha, kukubali hakukubali na kukataa pia hakukataa. Alifanya nini? Aliwafata miongoni mwa watu aliwafata kutaka ushauri na kujua ukweli wa jambo ni vijana wadogo sana. Mmoja wao ni Ali bin Abi Talib, kijana mdogo tena mkwewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Osama bin Zaid, kijana mdogo mno tena. Hawa vijana wawili walikuwa wamelelewa katika nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa umri wao mdogo walikuwa wanaingia katika nyumba na vijana wa nyumbani wanasema homeboy. Kwa hiyo walikuwa wanafahamu mengi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Osama bin Zaid anafariki Mtume, huyu sahaba akiwa na umri wa miaka 16. Jiulize, wakati anaomba ushauri alikuwa na umri gani? Ni chini ya 14 au 13. Hakuangalia umri, aliangalia hekima ya mtu kijana, aliangalia huyu ana uwezo wa kufikiria au vipi, ndio aliangalia hilo. Halikadhalika Ali alikuwa ni mdogo, lakini alitaka ushauri kwao kufahamu katika jambo. Huo ni mfano mmoja. Mfano wa pili ni kisa mashuhuri cha Sulhul Hudaybiyah, kisa ambacho maswahaba radhiyallahu anhum takriban 1400 walitoka katika mji wa Madina kwenda kutekeleza ibada ya umra mji wa Makka. Wanakwenda mguu mosi mguu pili, wanakaribia kuingia katika mji wa Makka, katika mipaka ya Makka, ili watekeleze ibada ya umra, hali ya kuwa wapo na vipando vyao na vichinjwa vyao, wanyama mbuzi na kondoo, hali ya kuwa wapo na vyakula vyao. Kundi kubwa la maswahaba wanafika pale, wanaambiwa hakuna kuingia katika mji wa Makka kufanya umra. Unaingiwa mkataba ambao uliohuzunisha Waislamu sana kipindi hicho, lakini kwa viongozi, maslahatul amma, kwa maslahi makubwa, Mtume aliukubali mkataba huo. Mkataba wenyewe, sehemu ya vipengele vya mkataba huo unasema, ikitokea mtu wa mji wa Makka katika Makuraishi washirikina akisilimu kuingia ndani ya Uislamu, basi asilimu, lakini asiungane na wenzao katika mji wa Madina, abaki mji wa Makka pale pale. Lakini ikitokea mtu wa mji wa Madina akauacha Uislamu akaritadi, aruhusiwe kwenda kuingia katika mji wa Makka aungane na wenzake washirikina. Mkataba ambao ulikuwa ni balance, uko kama vile upande mmoja vile. Lakini si tukio hilo tu, bado wakati wa uandishi wa mkataba wanaandika mkataba huu ni kati ya Mtume Muhammad sallallahu Rasulullah na Makuraishi wa Makka. Wanasema hapana, usiandike Muhammad Rasulullah, tungalijua wewe ni mtume au tusingekuzuia hapa, andika Muhammad ibn Abdullah. Sahaba anaandika anakasirika na kusemeka, inakuwaje tusikubali mkataba huu? Mtume anawaambia andika. Machungu ya pili kwa maswahaba.
Wanamaliza mkataba huo mgumu ambao unaegemea sana kwa kundi la watu wa Makka dhidi ya kundi la Madina Waislamu. Lakini bado baada ya hapo Mtume anawaamuru kwamba maswahaba zake safari yao iishie hapo, takriban watu 1400, lakini wachinje vichinjwa vyao na pia wanyowe waondoke katika eneo hilo, kama aya inavyosema, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, kama ilivyokuwa sheria ya haji au umra, utapopata kipingamizi popote pale katika haji au umra unapoenda kutekeleza, ukiishia njiani, watakiwa pale pale ufanye majambo yote ya hija ikiwezekana. Maswahaba wakasema sasa huu mchezo sasa, mkataba wenyewe umeegamia sana kwa watu wa Madina, na sisi tumebughudhiwa sana, Mtume kabughudhiwa, inakuwaje tunaambiwa tuchinje tena hapa, tunyoe na ihramu zetu vae hapa, turejee Madina? Wakasema Mtume, bwana, si hatuwezi kufanya hivyo. Mtume anachanganyikiwa, vipi Allah atawahurumia watu ambao wanampinga nabii wao? Mtume anakosa la kufanya, anaingia ndani kwa Ummu Salama radhiyallahu anha, ummi almu'minin, anamwambia ya Rasulullah, mbona umebadilika namna hii vipi? Anamsimulia hali ilivyo ya maswahaba. Maswahaba wako nje kule wamekasirika, twende tuko wengi bana, kama twarudi basi tusichinje na kunyoa, turudi zetu vile hivyo hivyo tu. Ummu Salama mke wa Mtume anawaambia ni hilo tu. Unaona dogo, ni hilo tu, ngoja nikuoneshe njia. Angalia, Mtume anatafuta ushauri kwa Ummu Salama. Ingekuwa ni sisi angesema wewe kwanza ni mwanamke unanishauri nini? Au angesema mimi ni mtume nashushia wahai, ufunuo, wewe waweza kunishauri chochote? Wama yantiqu anil hawa, mimi siongea kwa matamanio yangu, naongea in huwa illa wahyu yuha. Lakini alitaka ushauri kwa mkewe. Na haya ni mafunzo katika medani ya familia zetu na maisha yetu ya kila siku. Ummu Salama anamwambia muite kinyozi, kaa hapa. Anamnyoa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamnyoa, chukua mnyama wako achinje pale. Anafanya hivyo Mtume anatoka nje, wanasema Mtume ashanyoa bwana, anachinja. Wote maswahaba wakaanza kuchinja, wakanyoa, jambo likaishia hapo. Washawiruhum fil amr, swala la kushauri watu wenye weledi, moja, wenye elimu katika jambo; mbili, wenye hekima na maarifa; tatu, wenye tajarub, tajriba, wenye uzoefu wa mambo unayoyafuata. Hiyo ni msingi ambao Uislamu umetuwekea kati ya kuamua mambo yetu. Msingi wa kwanza ni kushauri. Msingi wa pili, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, lakini tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunako maamuzi yako. Usiamini elimu yako, usiwaamini wa viumbe, usiamini uzoefu wako, usiamini maarifa yako na ukubwa wako wa umri, la hasha wa kalla. Tukawekewa ibada ya salatul istikhara, msingi wa pili, swala maalum waiomba ili Allah akuchagulie lililo zuri katika mawili ambayo anakutatanisha, au katika jambo unaotaka kulifuata, Allah akuchagulia, akuonyeshe njia ya wepesi katika hilo. Na haya ni mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, lima akhrajahu al-Bukhari an Jabir radhiyallahu anhu qala, katika mapokezi yaliyotolewa na Bukhari kutoka masimulizi ya Jabir radhi za Allah juu yake, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yuallimuna al-istikhara fi umuri kulliha kama yuallimuna surata min al-Quran. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akitufundisha swala ya istikhara kama anavyotufundisha sura miongoni mwa sura za Qur'an. Hiyo ndio istikhara. Wal istikhara islam nini? Talabu alkhairi min Allah azza wa jalla bi an yakhtara li'abdihi ma huwa aslahu fi dinihi wa dunyahu. Istikhara ni kumuomba Allah akuchagulie lilokuwa zuri kwa mja, lilokuwa zuri kwa mja ambao ni kheri kwake yeye katika dini yake na dunia na akhira yake. Hiyo ndio istikhara. Lakini pia swala ya istikhara inafungamanishwa na dua maalum. Na istikhara ni rakaa mbili tu, kama unavyoswali rakaa mbili za sunna, wala haina mambo mengi. Lakini kabla ya kutoa salamu Waweza kuomba dua ukijua dua hii kwa matamshi yake ya Kiarabu. Lakini pia waweza kuomba dua, umeruhusiwa hata baada ya swala kutoa salamu, unaomba Allah akuchagulie lilokuwa zuri au lilofaa kwa maslahi yako. Na dua yenyewe ni fupi, ziko maathura nyingi, lakini ni fupi katika hizo. Lakini pia istikhara, kabla ya kwenda kwenye swala hii na dua yake, istikhara ni katika mambo yale ambayo si katika mambo ya wajibu na makatazo au na ya karaha. Sio muomba Allah istikhara kushauri uswali au usiswali. Hiyo ni amri, huwezi kuomba kheri kwa Allah katika hilo. Aomba Allah akwambie uache kuiba au usiache kuiba, uache pombe au usiache. Hakuna jambo kama hilo. Au istikhara katika mambo ya kipuuzi, enda kwenye dabi ya timu fulani za nchi fulani. Hakuna mambo ya kipuuzi istikhara, bali ni katika mambo niliyoyataja, mambo ambayo ni mubahat, mambo ambayo ni ya halali, ambayo yana khiari nyingi kuacha ama kufanya. Hayo ndiyo ambayo natakiwa uombe istikhara. Ukiswali rakaa mbili, kabla ya kutoa salamu ya tahiyat, unasema Allahumma inni astakhiruka biilmik, e Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba unipe la kheri kwa elimu yako wewe na wewe. Basi. Au baada ya swala unaweza kukariri neno hili, na kama baada ya swala kuomba kwa lugha yoyote ile utakayo. Maana katika swala, ndani ya swala kuna khilafu kuomba kwa lugha uitakayo, lakini sio kuwa na khilafu ni baada ya swala waruhusiwa kuomba dua yoyote kwa lugha pia uitakayo. Lakini dua ambayo mara nyingi ilikuwa Mtume anawafundisha maswahaba ni hii kusema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, in kunta ta'lam anna hadha al-amru, kisha walitaja jambo, ikiwa unafahamu jambo hili, unasema jambo hili walitaja hapo, khairul li, ni khairi kwangu mimi, fi dini, katika dini yangu, wa maashi, na maisha yangu, wa aqibatu amri, na mwisho wa mambo yangu, wa jambo langu hili, faqduruhu li, lifanye liwezekane jambo hilo kwa ajili yangu, wayassirhu li, pia lifanye liwe jepesi kwa ajili yangu, thumma barik li fihi, kisha nitilie baraka katika jambo hilo. Wa in kunta ta'lam, na ikiwa unafahamu, anna hadha al-amru sharrun li, kwamba jambo hili ni shari kwangu mimi, fi dini, katika dini yangu, wa maashi, na maisha yangu, wa aqibatu amri, na mwisho wa jambo langu, fasrifuhu anni, liondoshe mbali kwangu mimi jambo hilo, wasrifni anhu, na pia liondoshe mimi katika jambo hilo, waqdur li alkhaira haythu kana, na pia nikadirie kheri popote ilipo, wa thumma rdini, kisha niridhie. Maneno hayo utayasoma baada ya swala kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya mashekhe wapo, tusome tutapata kuyafahamu. Hizi ndizo kanuni mbili za maamuzi mazito Allah ametuwekea kurahisisha mambo yetu. Lakini hii ni kuonesha unyonge, udhalili na udhaifu wetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ndiyo mjuzi wa kila kitu. Tufanye mambo yetu magumu katika hilo. Istaghfiru rabbakum am antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani bila shaka umefaulu wale wenye kumcha Allah. Nami pia naihusia nafsi yangu nako jambo hilo. Ndugu zanguni, hiyo ndizo kanuni mbili au misingi miwili ya maamuzi magumu katika maisha yetu. Anasema Hasan al-Basri rahimahullah, anasema ma khaba man istakhara wama nadim wala nadima man istashara, kamwe hajawahi kupata kuruka patupu au kupata hasara yule ambaye atafanya mambo yake kufanya istikhara, kumtaka kheri Allah subhanahu wa ta'ala, amchagulie kuwa jema, wala hajapata kujuta yule ambaye huwashauri watu katika kuyaendea majambo mbalimbali. Asa an takrahu shay'an, huenda mkalichukia jambo, wa huwa khairul lakum, lakini kumbe jambo hilo ni la kheri mno kwenu ninyi. Wa asa an tuhibbu shay'an, na huenda mkalipenda jambo, wa huwa sharrul lakum, lakini jambo hilo kuwa ni kumbe ni shari kwenu ninyi. Wallahu ya'lam, na Allah yuwafahamu, Wa antum la ta'lamun, na ninyi hamfahamu chochote kile. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sairi sahabatihi wa alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan wa fi Palestine wa fi Gaza ya arhamar rahimin. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidi walidina wa kulli man lahu haqqun alayna min abaina ummahatina wa ikhwanina akhwatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa ajdadina wa jaddatina wa asdiqaina ya rabbal alamin wa mashaikhana ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.